Diana Juma, afisa afya. Rosi Kiango, afisa afya. Lucy Njela, CDO. Shabani Sule, afisa mifugo. Sawa eh? Kuna wawili hapa, Sara na Rosi ana likizo, mwingine anauguliwa. Haya, kuna watendaji wa mitaa Yahaya Mwakingida sijui Ukombozi, Edwin Misana Saranga, Lilian Sengango sijui Upendo. Hawa wawili Sulemani na Amaton wako likizo na kukabidhi hiyo, na barua hizo nazitaka kesho asubuhi saa 4. Naeleweka eh? Kama mnielewi mnaniambia hatukuelewi, natoa maelekezo hapa. Sawa eh? Katibu nanielewa na secretariat? Nanielewa eh? Haya. Kuna mtu anaitwa Abubakar Kasim Bega. Bega sijui. Bega sijui nani? Utajua mwenyewe. Katibu mwenezi. Anatuuma, amepewa taarifa atoe watu wafike hapa. Hajatoa. Tawi la TANESCO, katibu yuko wapi? Yeye mwenyewe hajafika hapa. Yeye mwenyewe analamba barua hizo mbili. Kwanza hajafika hapa, na la pili kwa nini hajatoa taarifa kwa wajumbe? Ana mashtaka haya mangapi mama? Haya, songa mbele hapo. Haya ninawapa yote, nishapiga picha. Yote nishapiga picha hapa. Hadi picha yangu simu imezima pale. Yote ninayo hapa. Jina linakukabidhi. Ana mashtaka mangapi? La kwanza, la kutofika. La pili, ehe. Barua zao nazitaka kesho saa 4. Baru yuko wapi? Saa 4 kesho tunakutana, napokea ndege huku nasoma barua. CCM oye. Haya. Tuko pamoja eh? Hapa kazi tu. Haya. Mbaru, una barua zangu kesho uje na kifurushi. Kama hujaja na hizo barua na wewe usije airport. Haki ya Mungu na kusimamisha mbele ya mwenyekiti. Eh. Yaani uje na kifurushi kimetosha barua zote.
Sawa.
Eh. Sasa ukijua yaani wote hawa wana barua za kukupa. Eh. Yaani uje na maikia begi imejaa. CCM oye. Haya. La kwanza ambalo nataka kuliongea hapa. Mwenyekiti kaliongea wa wilaya, mwenezi wa mkoa kaliongea, na mwenyekiti wenu kaliongea, na mwenezi ameliongea wakati. Hali ya kisiasa ya kata hii hairidhishi, na nikwambie tu mwenyekiti, hapa ni kama una mwili lakini hauna roho, unakwenda tu. Hii kata ni shida. Moja ya kata ambazo ziko shida ndani ya wilaya hii ni kata ya Saranga. Lakini kata ya Saranga inachafuliwa na watu wachache ambao sisi kama kata, kama wilaya tunawaangalia. Tumeshindwa kuwasimamia kutokana na taratibu na kanuni na katiba inavyosema. Mfano mzuri ni huu wa katibu. Katibu umetoa maelekezo hapa, watendaji wako wa matawi wameshindwa kuleta watu hapa, tutatoka kwenye kikao, mtaendelea kuwaangalia, lakini namna za kudili nao zipo. Katibu, katika hili umeniangusha, umeiangusha kamati ya siasa ya kata, na mwenyekiti wa wilaya yuko hapa na kamati nzima ya siasa ya wilaya yuko hapa. Mnafanya mambo kwa mazoea na kuzoeana. Sasa hatuwezi kuweza hivi.